Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Safina Jimmy Wanjigi amemteua Willis Evans Otieno ambaye ni wakili katika mahakama kuu kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Wakati huo huo, msanii wa nyimbo za Injili Reuben Kigame ambaye pia ananuiwa kuwania urais amemtaja Irene Ng'endo Kamau kuwa mgombea mwenza. Akiongea wakati wa hafla hiyo, Kigame ambaye ni mwaniaji huru alivitaka vyama vya kisiasa kuzingatia hitaji la uwakilishi sawa wa jinsia.
Wawaniaji wa urais kwenye kinyang'anyiro cha mwezi Agosti waliendelea kuwatangaza wawaniaji wao, Jimmy Wanjigi akimteua Willis Evans Otieno kuwa mgombea mwenza, akiahidi kuleta mageuzi ya kiuchumi humu nchini kupitia kubuniwa kwa nafasi za uwekezaji. Wanjigi alisema chama cha Safina kitaiokoa taifa hili kutoka mzigo wa madeni unaolisonga.
We are resetting Kenya, and that's what we need to do. And reset, we don't want to carry the baggage of yesterday forward. This baggage is full.
Otieno ambaye ni wakili wa mahakama kuu alikubali uteuzi huo, akisema wakati umewadia wa vijana kuchukua usukani wa uongozi wa taifa hili.
I work largely on public law, public interest litigation, working with local communities to use the law as a tool to bring positive change to communities. Most of the cases which I do are about putting governments to check.
Kwa upande wake, mwimbaji nyimbo za kidini Reuben Kigame ambaye ni mwaniaji huru amemteua Irene Ng'endo Kamau kuwa mgombea mwenza.
Building Kenya implies building people, building citizens, building you and me, building every child, building every woman.
One day, one time, God knew this day would happen. And it has come. The people that lived in darkness have seen the light.
Hali kadhalika alikariri wito wa kudhibiti uchumi wa taifa hili. Frederick Muoki, Darubini.